Nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Majina yangu naitwa Mary Wangui Karanja na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nashukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu, kwa sababu yeye ni mwenye rehema katika jina la Yesu Kristo. Mimi niko pahali naitwa Karima Mutume, upande wa Nakuru, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nashukuru Mungu, sisi ni wahubiri wa Injili, tunahubiri pamoja na mume wangu katika jina la Yesu Kristo. Hata tunaamka asubuhi saa 11, tunahubiri Injili kutoka saa 11 mpaka saa 1 katika jina la Yesu Kristo. Tangu korona ilivyokuja, sisi tumekuwa tukihubiri, hata tumekuwa tukienda kuhubiri nje, hata tulikuwa Tanzania, na sasa tunataka kuenda hata kuhubiri mpaka mbali katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nashukuru Mungu siku ya leo. Nataka kunena kuhusu wamama siku ya leo, kwa sababu Mungu wetu yeye ndiyo alitupa miji yetu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wakati mimi nasimama hapa mbele zenyu na mbele ya Mungu ni kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema katika jina la Yesu Kristo. Tukiangalia vile Mungu alianza kujenga familia, aliumba Adamu, akaona Adamu hawezi kaa peke yake, akamuumbia Eva. Jina la Yesu lisifiwe. Kwa hivyo wakati wewe umeolewa, ujue Mungu aliona mume wako hawezi kaa peke yako, anaweza akuumbie Eva ili muwe na nyumba, muwe familia katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu ni mwema. Nataka kukuambia mama, wewe unayenisikia, ni vizuri uwe mama mwenye hekima katika jina la Yesu Kristo. Hata ukisoma katika Biblia utasikia wamama wenye hekima vile walikaa katika miji yao. Unaweza sikia Abigaili vile alikuwa mume wake alikuwa Nabali, lakini Abigaili alikuwa mama mwenye hekima. Yeye hakukubali familia yake iharibiwe. Jina la Yesu lisifiwe. Kwa hivyo nataka kusema siku ya leo, ndio unaona miji mingine inaharibika ni kwa sababu wamama wengi wamekuwa wamama wasiotii, wamama wengi wamekuwa wamama wakatili katika jina la Yesu Kristo. Hata mume wako pengine ni mkunywaji wa pombe, na wewe badala ya kuwa na utulivu na kuwa na upole, wewe ndio unafanya hata huyo mume azidi kukunywa pombe. Jina la Yesu lisifiwe. Kwa hivyo nataka kuambia siku ya leo, wewe unayenisikia, ni vizuri wewe mama uwe mwenye mtulivu katika nyumba yako. Tunaendaga masomo ya wadada, tunaambiwa ya kwamba tukae mama wenye hekima katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye Mungu alikuleta katika hiyo nyumba yako ili uongoze mume wako, uongoze hata watoto katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nataka kuambia siku ya leo, wewe unayenisikia, ni vizuri ukiwa katika nyumba yako uwe mama mwenye hekima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kusoma neno moja hapa tu ili usikie vile mama mwenye hekima vile anakaaga katika jina la Yesu Kristo. Nataka kusoma katika waraka wa kwanza wa Petro hapo 3 na mstari wa 3. Biblia inasema hivi: kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kushuka nywele na kutia dhahabu na kuvalia mavazi. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia vizuri ati kujipamba kwetu kusiwe kujipamba kwa kushuka nywele, kusiwe kujipamba kwa kuweka dhahabu, tuwe ama kuvalia mavazi. Bwana asifiwe. Unaona wamama wengi siku hizi sio kama zamani. Zamani wa mama zetu hawakukuwa wanajipamba, na walikuwa wamama walikuwa wanatii waume zao. Hata kama wengine hawakukuwa wameokoka, sisi wakati tulikuwa tunalelewa katika miji yetu, tuliona vile wazazi wetu walikuwa wanatii wamama wao, walikuwa wanatii waume wao. Hata hawakukuwa wanawarudishia, hawakukuwa wanawafanya mambo mabaya. Hata kama walikuwa wanapigwa, bado walikuwa wanavumilia. Lakini siku hizi unaona wamama vile wanajipamba, vile wamama wanajipamba, wanavaa mavazi, vile wamama wanajishuka nywele. Lakini Biblia imetukanya siku ya leo tusiwe wamama wa kujipamba, wa kuweka mavazi, wa kushuka nywele. Tusionekanage tu dada juu, lakini Mungu anasema tuwe tunajipamba ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Biblia inazidi kusema ya kwamba bali kuwa utu wa moyoni Usioonekana katika mapambo. Bwana asifiwe. Jina la Yesu lisifiwe. Tunaambiwa tuwe utu wa moyo usioonekana. Bwana asifiwe. Unajua ile iko ndani ya moyo haionekanagi, na hiyo kitu iko ndani ya mwili wako, hiyo ndio kitu ile inakuwa ya dhamana. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata ukiona penseli, ile kitu inaandika sio ile iko juu, ni ile iko ndani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kukuambia siku ya leo, kile kiko ndani yako wewe mama, wacha kiwe kitu ya dhamana. Bwana asifiwe. Biblia inazidi inasema ya kwamba maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake walio watakatifu wa zamani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inaonekana wamama wa zamani walikuwa watakatifu. Bwana asifiwe. Na ndio unaona siku hizi unaona mume anaua mama na anamuua na watoto wake, sio kwa sababu kingine, kwa sababu wamama wa siku hizi sio watakatifu kama wamama wa zamani. Bwana asifiwe. Biblia inataka kutuambia siku ya leo, wamama wa zamani walikuwa wamama watakatifu. Hawakuambiwa vile walikuwa wanashuka nywele, hawakuambiwa vile walikuwa wanajipamba, lakini Biblia inasema wamama wa zamani walikuwa wamama watakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia inazidi kutuambia kama vile Sara aliyotii Ibrahimu akamuita Bwana. Bwana asifiwe. Sijui we mama unayenisikia, sijui kama unaita mume wako Bwana. Bwana asifiwe. Lakini Sara wa Ibrahimu, na yeye ndiye mama yetu wa imani, Biblia inatuambia vizuri. Kwa hivyo hawa mama wa zamani walikuwa wanatii waume wao katika jina la Yesu Kristo. Tunaambiwa kama vile Sara wa Ibrahimu alimuita mume wake Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ndio unaona kuna mauaji mengi kwa sababu wamama wa siku hizi, yani midomo yao imeharibika. Bwana asifiwe. Unaona mume pengine ameenda hakupata kazi, mama ameenda pengine hana pesa, pengine amekuwa huko amekorofiwa, lakini baada ya kuingia nyumba anakuta mama naye amewaka katika jina la Yesu Kristo. Na ndio unaona unasikia mtu aliua mke wake, mtu aliua hata watoto na tena akajiua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukiwa kama wamama hao wa zamani, Biblia inatuambia vizuri, wamama hao wa zamani walikuwa wanatii waume wao. Bwana asifiwe. Hata ninajua ya kwamba siku moja niliona mama yangu hata akichapwa hakukuwa anaenda kwao, lakini alikuwa anaambia mume wangu, usinichape, usinichape tena, mimi kama nimekukosea nisamehe. Bwana asifiwe. Siku hizi huwezi ona. Bwana asifiwe. Mama akiona mwingine amevaa nguo vizuri, anaenda kuambia mume wake amununulie. Bwana asifiwe. Akiona kuna jengwa nyumba nzuri, anataka ajengewe nyumba kama hiyo, na yeye mume wake hata hana uwezo. Akiona yani mke ameshukwa nywele, naye anataka asukwe nywele. Bwana asifiwe. Na ndio unaona kuna mauaji mengi, lakini siku ya leo Mungu anasema tuwe wamama wapole, wamama watulivu, tujenge miji yetu ile Mungu wetu alitupatia. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna wengi wanataka kuwa kama vile wewe huko, lakini hawakuona Bwana. Kuna wengi hawajaolewa, lakini wewe Mungu amekupa mume. Huyo mume wako mtuze, mume huyo wako nyenyekea, na mtajenga mji wako mzuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kukuambia siku ya leo, kujipamba kwako kwa juu hakutaleta amani nyumbani. Kujipamba kwako kwa juu hakutaleta maelewano nyumbani, lakini utu wa ndani, kile kiko ndani ya moyo wako, hiyo ndio itafanya hata mji wako ujengeke katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka kuambia siku ya leo, we mama unayenisikia, najua unanisikia katika jina la Yesu, hiyo ulimi wako upindue, kapindua hiyo ulimi wako, ili unaponena unanena mambo ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Ndio kama watoto wako wanapokuona. Niko na mama mwingine niliniona, alikuwa analea watoto wake wakiwa wachanga, lakini sasa hawa watoto wake wamekuwa wakubwa, lakini huyo mama hakukuwa na mienendo mizuri, lakini hao watoto walikuwa anaona vile mama yao anaenda katika jina la Yesu Kristo. Wakati walikuwa wakubwa, wakaambia mama yake, ulikuwa unafikiri sisi ni watoto, lakini ile mambo ulikuwa unafanyia baba yetu, hata kama ni sisi hatungevumilia. Kwa hivyo wakati unalea watoto wako, ujue wanakusoma, hata waume unapolea watoto wako wanakusoma. Bwana asifiwe. Na ndio unaonaga watoto.
Na mama yao akiwa peke yake na mume hakukuwako, ndio unaona waume wanasema ati mtoto anaambiwa asipatie baba yake pesa na mama yake, lakini watoto hao unalea katika jina la Yesu. Hao watoto unalea, ujue ya kwamba siku moja watakuwa kama wewe na watajua nani alikuwa mbaya na nani alikuwa mzuri katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nataka kuambia, nitazidi kunena katika jina la Yesu Kristo kuhusu wamama vile wanataka kukaa ndani ya nyumba zao ili tujenge mwili wa Kristo katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu tunapokaa hatujengi mwili wa Kristo, hata amani haitapatikana katika nyumba, hata amani haitapatikana katika nchi. Tuwe kama Mama Debora. Mama Debora aliomba kufunga na kukula ili wana wa Israeli wakafunguliwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata sisi wamama wa Kenya, kwa sababu najua mtaniona, nataka kukuambia siku ya leo tuwe kama Mama Debora ule aliomba wana wa Israeli wakafunguliwa. Sasa hii huwezi ona wamama wanaomba, utawakuta wamama wako magurufu, utakuta wamama wako katika kutembea, utawakuta wengine kama wako kwa mweredo, wengine wakienda kuanika, wakienda kwa pahali, unasikia wamama wanakunywa pombe, lakini wao wamama wako katika ndani ya kanisa. Lakini nataka kukuambia siku ya leo, we mama unayenisikia, kama unataka nchi yetu ibadilike, tuwe kama wa Debora. Ule yeye alikuwa mama ya peke yake, yeye alifunga kula na kukunywa, nayo nchi ya Israeli watu wakakombolewa. Jina la Yesu lisifiwe. Kwa hivyo nataka kukuambia siku ya leo, sisi wamama wa Kenya tukiomba, huyo mama alikuwa peke yake. Angalia Kenya mzima, angalia Kenya mzima, kuna wamama wengi sana, lakini katika hiyo nchi ya Israeli mama mmoja yeye aliomba kufunga na kukula na ili wana wa Israeli wakafunguliwe. Kwa hivyo nataka kuambia siku ya leo tuwe wamama wenye kuomba ili watoto wetu wasiuane, ili watoto wetu wawe watoto wa kutii, ili watoto wetu wakubali kusikia neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu awabariki na watende mema. Injili itaendelea.